E bwana, niko na Kizinga hapa, shabiki wa Young Africans, na tunazungumza soka, kile ambacho kinachoendelea ndani ya klabu yake ya Young Africans. Tuko maeneo yake kujidai makumbusho hapa. E bwana Kizinga, shwari?
Shwari, mambo vipi?
Mimi niko vizuri kabisa bwana, muda mrefu sana tujaongea.
Ya, ni kweli muda mrefu hatujaongea. Karibuni sana Makumbusho. Karibuni sana Makumbusho, mmeshafika.
Asante sana bwana kutukaribisha. Wewe ni kapteni wa mashabiki, sio?
Ya ndio, na sio tu kapteni wa mashabiki. Sasa hivi nimepanda cheo sasa hivi. Sasa hivi naitwa kapteni wa mashabiki wote wa FIFA dunia.
Mashabiki wote wa FIFA dunia,
Mashabiki wote wa FIFA duniani mimi ndo nahodha.
mpaka wale wa Simba, Yanga.
Yaani ukijijua wewe uko duniani, katika hii dunia ya Mwenyezi Mungu, FIFA dunia, mimi hapa ndo nahodha wao.
Sawa sawa. Tuende moja kwa moja kwenye pointi. Kwenye pointi ni kwamba tunashuhudia kile ambacho kinachoendelea Young Africans hivi sasa. Young Africans, baadhi ya mashabiki wamekuwa hawaridhishwi na kiwango anachocheza kocha Romain Folz. Kuna tetesi kwamba Rakotondrabe huyu ni kocha wa timu ya taifa ya Madagascar, akaja kuchukua nafasi ya Romain Folz pale Yanga. Sasa taarifa hizi wewe unazipokeaje kwanza, ikiwa kama shabiki wa Young Africans?
Kwanza nasikia ni tetesi, lakini mimi ninachofahamu kocha wetu Folz bado yupo kazini, bado yupo kwenye majukumu. Ukiangalia mpaka sasa hivi yupo na timu, anaendelea kupambana, anaendelea kuinoa timu yetu. Kwa hiyo kama kuna mabadiliko viongozi watakuwa wameyafanya, sawa. Sisi kazi yetu ni kupokea mabadiliko yoyote ambayo viongozi wetu wanayaona yatakuwa yana manufaa na timu, lakini kama kuna wanaweza wakaona kwamba kuna haja ya kumpa nafasi ya kuendelea kufanya vizuri na kuendelea kuitumikia klabu yetu, na yote sawa tu, kwa sababu ni mwalimu ambaye mpaka sasa hivi amesale mechi moja. Kwa hiyo katika zile taratibu za kumwacha mtu kwa kufanya vibaya, hayuko kwenye danger ya kufanya vibaya. Kwa hiyo kama itakuwa imewapendeza sawa, kama watakuwa wanaona tuendelee naye huyu vizuri tu, lakini taarifa rasmi haijatolewa. Hizo zinabaki kuwa tetesi, tutaishi nazo kama tetesi.
Sawa sawa. Wewe una mtazamo gani kuhusu uwezo wa kocha huyu Rakotondrabe wa timu ya taifa ya Madagascar amemwona kupitia michuano ya CHAN?
Kocha wa timu ya taifa ya Madagascar tumemuona tu kwenye michuano ya CHAN, umeelewa? Lakini ni kocha wa timu ya taifa. Huyu ni kocha ambaye alikuwa anafundisha vilabu mbalimbali, umeelewa bwana? Kwangu mimi kumzungumzia kocha wa Madagascar kwamba ana ubora kwa kiasi gani siwezi sana, kwa sababu nimemuona tu mechi kadhaa tu za michuano ya CHAN, lakini kuona kwamba amefundisha timu fulani, amefundisha timu fulani, sijafanya utafiti huo. Kwa hiyo kwangu mimi kama itawapendeza viongozi kubaki na huyu sawa, kama itawapendeza kuachana naye na kumleta mwalimu mwingine, lengo ni kufanikisha timu yetu kukaa sawa na kuendelea kuwa vizuri. Kwa hiyo tutakaye kwenda naye ndo huyo huyo, mimi nitapokea. Yeah.
Sasa ukiangalia sasa hivi mwenendo wa Yanga, unadhani ni kweli kuna haja ya kubadilisha kocha?
Kwangu mimi binafsi hapana. Hapana. Kwangu mimi binafsi hapana, kwa sababu soka letu la kibongo tunafahamiana. Sawa. Kwa mitazamo umeniuliza mimi nitakwambia hapana, kwa sababu mwalimu tunaye na ni mwalimu ambaye katika michezo 9 amesuruhu mchezo mmoja. Hiyo ipo. Michezo mingine yote ameshinda. Mimi kwangu mimi kocha akimfunga Simba huyo kwangu ni bora zaidi.
Kocha akimfunga Simba tu kwako ni furaha.
Yaani kocha mimi akimfunga Simba ni bora zaidi, kwa sababu huyu kocha Folz, mchunguze vizuri, aliyemuondoa Fadlu ni kocha huyu. Huyu kocha ndo alifanya Fadlu akafanyaje? Akaondoka. Huyu ndo amefanya Simba wameonekana kuwa wajane mpaka sasa hivi. Wewe una taarifa hiyo? Simba kwamba ni wajane mpaka sasa hivi.
Kwamba ukiwa na tafsiri
Tafsiri ya mjane ni yule ambaye ameondokewa na mtu. Sio, umeelewa? Hey, kwa hiyo hawa waliondokewa na Fadlu. Fadlu aliwapa taraka tatu. Taraka tatu Fadlu kawapa, alafu akaachana nao. Kwa hiyo wamebaki kuwa
maana hawana kocha.
hawana. Wewe kocha umesikia wanaye?
Sasa yupo Matola,
Matola ndo kocha mkuu.
yuko pia na Mbulgaria yule meneja,
Yule ana kazi yake ni meneja. Sasa sio kocha. Au unaona meneja ni kocha?
ila pia anaweza kuhudumu eneo kama la kocha.
Hana vyeti sasa, anahudumu wapi? Na vibali vya kusimama pale hana. Kwa hiyo lazima tukubali tu kwamba bado wana nafasi ya kwenda kutafuta mwalimu mwingine kwa ajili ya kuja kusimama kama kocha mkuu. Lakini kama wataona kwamba waende na Matola, basi sisi hatutaki baadaye kulaumiana.
Na mkawafikishie hizi taarifa kabisa kwa uzuri kwamba nahodha wa mashabiki wote duniani, mashabiki wa FIFA, anasema mwezi wa 12 Desemba sio mbali, anaomba mtafute mwalimu wa kukufundisheni. Hatutaki kucheza sisi na watu walioachwa taraka tatu. Hatutaki kucheza na wajane ambao wameachwa. Tunataka tucheze na watu ambao wana mwalimu anawafundisha, kwa sababu yule ni meneja, vibali vya kusimama pale hana. Sawa? Watafute kocha ambaye ana vibali. Hayo mambo ya meneja achana nayo. Yanga pale meneja tunaye sisi, anaitwa Walter Alson. Wewe unajua hilo?
Jua vizuri.
Yule ni kocha? Ni mwalimu yule? Ni meneja. Sawa? Lakini mwalimu ni mwalimu. Hata ukwepe vipi bado utahitaji mwalimu. Ameondoka Fadlu. Uliwaambia watu watulie, tunatafuta mwalimu, si ndio? Aliyekuja nani? Mwalimu, meneja. Sema tu kwamba jamani, huyu amekuja, vibali hana. Tuko kwenye namna ya kufanya. Kwa sababu kuna vitu watu wanatakiwa vijue. Unaweza ukawa ni mwalimu mzuri, labda umekufunzi Ulaya, umewapi, umeenda huku, umeenda huku, lakini hapa kuna taratibu zake. FIFA au labda kafu wanakutaka wewe ukasome upate leseni fulani, wewe hiyo huna. Kwa hiyo inakuhitaji wewe ukasome. Mpaka sasa hivi anatakiwa aende darasani akafanyeje? Akasome kozi ambazo watu wamesoma yeye akiwa hayupo. Wakati wenzake wanasoma darasani, yeye akili yake ilikuwa anawaza kujichora chora tu, jamani. Anajichora chora tu. Wenzake wako darasani wanafanyaje?
Sawa Kizinga. Sawa, turudi kwenye pointi sasa Kizinga. Kizinga, kwa mtazamo wako pia, tukirudi kwenye pointi ya kocha ambaye inasemekana atatoa Young Africans, Rakotondrabe na Folz, yupi kwako unaona anaweza kaifikisha Yanga kwenye zile ndoto zenu kule kimataifa, CAF Champions League?
Akibaki Folz mimi atanifikisha. Akiondolewa Folz, akija huyu mwingine mimi atanifikisha. Yoyote nitakayewekwa naye, yani kama natupa taulo tu, yoyote mimi naondoka naye atanifanyaje? Atanifikisha. Kwa sababu kuna kitu lazima ujue, timu ina falsafa zake, sawa? Na licha ya kuwa na falsafa za timu, mwalimu anapokuja afanye kazi peke yake. Pale kuna jopo la watu wengi, akiwemo meneja Walter Harrison, sio? Umeelewa? Kwa hiyo wote hao wanashirikiana na kumwelekeza njia za hapa, we ni mgeni, pita hapa, umeelewa? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi, yeyote tutakayokuwa tumepewa, tutaruka naye na tutafanya vizuri na tutafikia malengo yetu ya kucheza fainali za michuano ya vilabu barani Afrika. Tutacheza sisi.
Kwa unavyoona Rakotondrabe yeye ana CV kubwa sana kufika fainali, japokuwa kwenye timu ya taifa kule, lakini pia kuifanya Madagascar timu ambayo labda kwenye ramani ya soka inaonekana kama sio kubwa na kufika fainali kufanya vizuri sana. Huoni kama hii labda inaweza ikawa pengine kigezo namba moja kwa Young Africans, labda pengine inavyosemekana kumchagua yeye kwa ajili ya kufikia malengo yenu?
Yaani kumchagua mwalimu ni jambo moja, lakini kufanya vizuri mwalimu ni jambo jingine. Kuna kitu hili niliweke wazi kidogo. Unaweza ukamleta mwalimu ana CV nzuri, ana vyeti vyake vizuri, lakini akaja kufundisha mifumo ambayo pengine sio mifumo ambayo inaendana na timu, akaleta mifumo ambayo ikawa dume sana. Si umeelewa? Kwa mfano ukiwaangalia walio wengi wanaozungumza kocha Folz aondoke ni wale ambao wamezoea kuona Dar es Salaam Young Africans ikipiga zile samba gusa achia zile twende kwao. Imeguswa moja hapa, imeguswa pale, imeguswa kule, imeguswa hapa, watu tunafanyaje? Na kukumbusha kidogo, Dar es Salaam Young Africans wakati anaingia kocha Fadlu wakati anaingia mechi yake ya kwanza, nasema wakati Fadlu anaingia Simba pale, hey, Dar es Salaam Young Africans mechi yetu ya kwanza tunacheza na yule kocha, tulimfunga goli moja, unakumbuka?
So Ramovic anaingia Simba.
Alifunga goli Maxi Mpia Nzengeli. Goli mpaka linakuja kufungwa zilipigwa pasi 29. Simba hajagusa mpira hata mmoja. Pasi 26, kitu kama hicho, pasi 26. Imeguswa kwa Aucho, ikarudishwa kwa Duke Abuye, ikapelekwa kwa Boka, Pelekwa juu kule, Pacome kaipaka mafuta kidogo, ikapelekwa kwa Prince Dube, ikarudishwa hapa kati kidogo, ikazunguka zunguka eneo lile, yani ni kama malaika mtoa roho alikuwa anawazungukia zungukia Simba eneo la moyo pale. Kazunguka pale, zikapigwa pasi ile, pasi ya 29 tu.
Pasi 29.
Pasi ilikuwa 28 ya 29 goli. Pacome anapiga pasi ile inaitwa pasi mpenyezo, pasi kwa wale wapima viwanja kama wakina Mandala wanajua. Pasi rula ile inaitwa. Ikapigwa pasi rula ile. Ikamkuta pale Prince Dube akaiachia kidogo, Max akapiga kitobo, Pinpin Camara huyo hapo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wakati anakuja Fadlu akakutana na kipigo cha pasi 28 29 goli. Umeelewa? Ule ndo mpira ambao wale wanaolalamika sasa hivi wameumisi kuona zile pasi pasi vikolombozo na gongwa gonga sana. Ndio maana unaona wanatoa maoni yao, lakini pia vile vile viongozi wanajua na wanaona. Kwa hiyo wasiwe na haraka, wasiwe na wasiwasi. Kama kuna namna haiko sawa, mwalimu anajua na anaisikia milio ya walio wengi, wanataka pila lao lale la kugusa chia, twende kwao. Si umenielewa? Kwa hiyo wewe matamanio yako ni ya kuona kocha anaondoka, lakini acha matamanio, viongozi wanajua wanachokifanya, kama ni kuendelea naye, kama ni kumwacha aondoke. Hilo liko chini ya mikono ya viongozi. Tuendelee na jambo lingine.
Sawa, tumalizie kwenye hilo. Unadhani ukipata nafasi ya kuwashauri viongozi kwenye hiki utawaambia nini? Wewe binafsi.
Viongozi tuliokuwa nao ni viongozi wenye uweledi mkubwa sana. Engineer Hersi, umeelewa, mjumbe wa FIFA huyu ni kiongozi mwenye uweledi sana, na viongozi wenzake wote wote wanafanya kazi kwa uweledi. Ni viongozi ambao wanafanya kazi kutokana na matakwa ya viongozi wao wenyewe. Hawafanyi kazi kwa shinikizo la shabiki wala nani amesema. Kwa hiyo mimi sitakuwa na chochote cha kuwashauri zaidi ya kuambia fanyeni kazi kutokana na taaluma zenu na maamuzi yenu, kwa sababu uongozi wenu nyinyi ndio umetufanya sisi tumnyanyase Simba mpaka leo hii amekuwa yatima. Si umeelewa? Kwa hiyo endeleeni kufanya kazi zenu, sisi mtakachokiamua tunapokea. Si umeelewa? Kwa cha kuwashauri waendelee kusimama kwenye msimamo wao wa kufanya kazi bila kushurutishwa. Huwezi kumwacha kocha kwa milio ya mashabiki, wengine hawajalipa hata ada, wengine hawana hata kadi. Ndio maana tunawaambia ili utendee haki moyo wako vizuri, kata na lipia ada. Kata kadi yako, lipia ada. Lakini kama hauna kadi, wewe unatupigia kelele tu. Unapewa furaha na Dar es Salaam Young Africans. Pacome anapaka mafuta, Jobu anagusa, Baka anapiga kidogo hivi, watu wanaanza kumtengenezea madhara, watu wanaogopa, wanajua Baka huyu hapa akiwepo tarehe mwezi wa 12 tutakuwa na kikwazo, wanatiatia maneno, Baka anafungiwa. Kwa hiyo kile kikosi, lile balaa linalokuwa limetengenezwa, lile limetengenezwa na viongozi. Wewe unafurahi, unapata burudani. Hii burudani unayopata umeilipia, lipia basi ada, kata kadi yako ili upate kibali. Sasa hata ukizungumza unasikilizwa vizuri.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.